Moja kati ya tetesi za usajili ambazo zilizokiki katika vyombo vya habari ni Feisal Salum kutoka Azam FC kwenda Simba, na vyombo vingi vya habari viliandika kuhusiana na uhamisho huo wa Feisal Salum kutoka Azam Sport Club kwenda Simba Sport Club. Na moja kati ya waandishi maarufu barani Afrika Mickey Junior aliandika na kuthibitisha kwamba Feisal Salum atatoka Azam na kwenda Simba, na machapisho mengi sana watu waliandika kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi ni siku ya jana bana, ambapo bosi wa Azam FC Yusuf Bakhresa aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba he is here to stay, ambapo za ndani kabisa Feisal Salum ameshasinya mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Raphael ameweza kutoa makubaliano yote ambayo yalifanyika kati ya Azam FC na Feisal Salum Toto, ambapo ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kubaki hadi 2027. Fei alibakiza mkataba wa mwaka mmoja na Azam, ila leo ameongeza mwingine na sasa anakuwa na mkataba wa miaka miwili. Kila siku, kila kitu kimekamilika, Fei amesaini na picha zimepigwa. Hivi sasa Fei atakuwa mchezaji mzawa ambaye atalipwa hela nyingi kuliko wote, ambapo mkataba huu umejumuisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba Azam watamlipa shilingi milioni 800 kama signing fee, lakini pia vile vile mshahara wake utakuwa ni milioni 50. Lakini na atakuwa na ubalozi wa Azam Pesa ambapo kwa mwaka atalipwa shilingi milioni 200. Umeona hizo terms tatu ambazo ni kubwa zaidi na zitamfanya kama Feisal awe mchezaji ambaye atakayelipwa zaidi kama mchezaji wa ndani ambaye analipwa zaidi hela nyingi. Milioni 50, lakini pia vile vile signing fee ni milioni 800 guys. Feisal ameamua kuchagua pesa bana. Ameamua kuchagua pesa, lakini kumekuwa na comments nyingi sana za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wana Simba walitegemea kuona kwamba Feisal Salum atakuja Simba, lakini pia vile vile walikuwa na matumaini sana na bosi, lakini comments ni nyingi sana. Hebu tuende kwenye comment section tusome kile ambacho wana Simba na wadau wa soka mbalimbali wameweza kucomment kuhusiana na hili ambalo limetokea. Matumaini ya wana Simba yakoje mpaka saa hii? Huyu anaitwa Dr. Matthew anasema angekuja Simba angepata mara tatu yake. Jamani, sasa huyu bwana Dr. Matthew baada ya kuandika hivi watu kibao wameweza kureply kupitia hii comment yake hapa, na wengine wamereply hivi. Huyu anaitwa Dennis Dawosh anasema hiyo mara tatu yake mpeni budo. Bwana mmesikia huko na Simba kwamba hiyo mara tatu mlipeni budo. Mwendo kasi ule. Lakini huyu anaitwa G-Boy anasema ungemlipa wewe hiyo mara tatu. Labda huyu anaitwa Kezi anasema labda mkuda Simba, lakini mwingine anasema apewe budo. Wengi wanasema apewe budo, apewe budo, lakini huyu anaitwa Pazi anasema ungempa wewe yule anayedai bilioni 87. Manake bosi wa Simba Sport Club Mo Dewji alisema kwamba ametumia bilioni 87 mpaka kufikia sasa kwa ajili ya Simba Sport Club. Lakini Kerry Mastori pia ameweza kucomment bana kupitia huu kurasa wa Instagram wa Hans Raphael anasema mbona nimesikia leo East Africa Radio wamesema mpaka mwaka 2028, manake mkataba wa Feisal Salum pale Azam utadumu mpaka 2028. Sasa watu wengi wamereply pia kwenye hii comment ya Kerry Mastori wakiandika maneno mengi kwamba hilo ambalo alilozungumza. Anasema East Africa ilishakufa tangu mwenyewe alipofariki. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Miriam anasema huyo si mbea, like anazungumzia Kerry Mastori ni tunamfahamu ni mtu wa masuala ya umbea umbea, udaku na nini, like huku kwenye mpira amefuata nini. Mwingine anaitwa Hassan anasema mwandishi Kanjanja ameaibika, aliaminisha watu kuwa kwamba Simba imemsajili Feisal na dili imekuwa done. Sasa leo kinyonge eti Fei kabaki Azam kupiga pesa. Yes, hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa bana. Kipindi cha usajili kunakuwa na mambo mengi, watu wanazungumza, kila mtu anazungumza zile tetesi romance, lakini mwisho wa picha mwenye kisu kikali ndio mlanyama, na Azam FC ndio mwenye kisu kikali ameweza kumbakisha Feisal Salum Toto pale katika kunako viwanja vya Chamazi Azam Complex. Ameendelea kubaki pale kuendelea kuitumikia Azam FC. Mimi naitwa Mswahili na hii ni AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na pia vile vile unaweza kudrop comment yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea huko mitandaoni, na pia vile vile kuhusiana na Feisal Salum kuweza kubaki pale katika viunga vya Azam Complex. Bye bye.